Right now tumekuja hapa another part ya Kinondoni, Kinondoni kwa Yohana, ambayo Yohana yeye ni hairstylist. Lakini Yohana hatakuwa peke yake, yeye atashirikiana pamoja na Salome, ambao Salome yeye anajihusisha na masuala ya uuzaji wa nywele. So she took part kuja kutoa nywele ambayo anahisi itamfaa Diana, kwa sababu tukiongelea nywele kuna mambo mengi yanahusika, nywele gani, texture, nywele gani zitakufanya look classy, nywele gani zitakufanya uonekane cheap, na ile atatuambia kwa sababu gani kachagua hizo nywele zitakazomvalisha. Lakini kwa Yohana kama hairstylist, yeye atatuambia ni styles gani ambazo atamtengeneza Diana, kwa sababu as we said before, hii ni safari yetu ya baadhi ya looks ambazo tuna just try to set mfano jinsi gani Diana Miss Tanzania 2016 2017 anatakiwa kuonekana. I go by the name of Lilian Masuka. You can call me Mrs. Storm. Endelea kusubscribe to our YouTube channel at Lilian TV. But the most important of this all, endelea kuangalia Storm, the best lifestyle and fashion TV show in Tanzania kupitia TV yako ya Clouds TV kila Jumatano saa 3 kamili usiku. But most further, all our major thanks goes to our stylist or the stylist studio, Noeli, for taking his time making sure this whole process inaendelea kukamilika, bila kumsahau Makrida Joseph kwa kutoa nguo and taking her time kufacilitate hii process nzima ikamilike, but bila kuwasahau Mary Light of Hair wanaopatikana pale Kinondoni B kwa kusababisha all my glam. So nitapiga story mbili na Yohana pamoja na Salome kabla hawajaenda kufanya magic zao juu ya Diana. Okay, right now nipo na Yohana na Salome ambao nimewaletea mrembo wangu, mrembo Diana Miss Tanzania. Nafikiria kwanza this is an honor kwamba kupata nafasi ya kumstyle nywele zake Miss Tanzania. Mambo zenu,
Ah,
Poa,
mnajisikiaje?
vizuri.
tunajisikia poa.
Okay, kwa sababu right now mko kwenye TV ya watu kwanza, mnaenda kumtengeneza mrembo ya Tanzania yetu. Ningeanza na Salome, hebu tuambie kidogo kuhusu wewe na kwa sababu gani nywele ambazo utachagua kumvalisha Diana siku ya leo
Well, mi naitwa Salome. Na deal kuhusu na nywele. Nani yangu naitwa Salome Boutique kwenye Instagram. Nauza nywele, human hair. Kwa hiyo kuna nywele nzuri. Kwa Diana ninaona yani kwamba yani kumpatia nywele ile nzuri sana, ile yenye kiwango cha juu, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, like kila mtu anamtazama yeye, like anamwangalia yeye, so obviously anabidi apate ile nywele nzuri ambayo itamfanya yeye aonekane ile vizuri. Hata watu wanapomwangalia, wanavyo ile wana yes, atokee ile vizuri.
wanavyomportray.
Kwa hiyo mimi kama mimi nimeona nimchagulie ile nywele grade A ya human hair ambayo ni Brazilian. Nimeona atapendeza vizuri sana, atatoka vizuri sana.
Okay. Tukirudi kwa Yohana, vitu gani ambavyo au styles gani ambazo unafikiria kwa haraka haraka utazifanya kwa Diana as some of few signature poses, I mean some of the signature styles za Diana.
Okay.
Na tuambie kidogo kuhusu wewe pia.
Okay. Kwa jina la ofisi yangu inaitwa kama Yohajo Nail Bar. Kwa siku ya leo tumejiandaa kumwandalia hair stylist aina ya nywele ambayo misi wetu tutaenda kumwandalia. Hiyo kutokana na hali ya hewa ya sasa hivi ya joto, ambayo ni style itamfanya ikizi mahitaji ya, yani kutokana na joto, atamudu kwenye joto.
Itakidhi, yeah.
Pia na mavazi, vazi alovaa leo ni nywele ambayo nimemchagulia ni style ya bob ambayo itakwenda atasurvive kwa kipindi cha joto, pia kwa siku ambayo anaenda kuifanya kwa siku ya leo. So
Huyu ni Yohana kutoka Yohajo Nails na pia tuko na Salome ambapo Salome amekwambia yeye anamchagulia Diana kwa sababu ni kioo cha jamii na ni Miss Tanzania, a high, the topest quality ya human hair. Lakini Yohana pia amekwambia yeye kwa upande wake atamchagulia style ya bob, ambao bob kutokana na hali ya Dar es Salaam kwamba ni joto itamkidhi mahitaji yake, na kutokana pia Diana most of her time anakaa Dar es Salaam, anaweza akaiweka kama one of her signature looks akiwa hapa Tanzania. And furthermore, I go by the name of Lilian Masuka. Sasa hivi namwachia Salome na Yohana wafanye kazi zao, ama nini?